Kuelekea katika maadhimisho ya miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, lakini pia maonyesho ya 32 ya sikukuu ya wakulima kwa maana ya Nane Nane. Mchongo TV itakujia mubashara kabisa kutoka mikoa mitano kutokea hapa makao makuu ya nchi Dodoma, mkoani Morogoro, Arusha, Mbeya pamoja na visiwa vya Marasha, Karafuu, Zanzibar. Lakini pia unaweza kutupata moja kwa moja kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Mchongo TV. Mimi naitwa Nyamguba Mahut, endelea kusalia nasi Mchongo TV, kilimo ni mchongo. Uwepo wa sekta wa taasisi za kifedha kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, unadhani inawasaidia vipi wakulima, hasa wewe ukiwa ni mmoja wa wanufaika? Benki kama hizi zinabeba majukumu makubwa sana na maono makubwa ya nchi. Wewe unatazama vipi au maoni yako ni yapi?
Maoni yangu mimi kwa kweli ziwepo na ziendelee kuwepo. Tunawashukuru sana TADB na benki zingine ambazo zinatusaidia sisi wakulima na wafugaji, ziendelee kuwepo na zitumike. Na sisi tuendelee kuwa modo wa kile ambacho kinafanywa na hizi benki ili jamii kubwa iendelee kujifunza kupitia kwetu. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana TADB kwa sababu walivyoniwezesha hivi mimi. Na mimi kwanza natoa ajira, lakini pia natoa mafundisho kwa jamii, lakini pia mimi mwenyewe familia yangu imenufaika na mradi wenyewe. Kwa maana hiyo benki hizi ziendelee kuwepo na ziendelee kutuhudumia sisi wa Tanzania.
Je, vijana nao wanaona kama jinsi ambavyo ninyi mnaona?
Kuna tofauti kidogo ya kimtazamo kwa vijana. Umeona hata naona waajiri hapa. Unawaajiri pia wakikaa muda mrefu wengine wanajifunza. Nilikuwa nawafundisha jinsi ya kuhudumia ng'ombe na nini, nikilenga pia wakitoka hapa wakaanzishe miradi kama hiyo. Lakini sasa nimekuwa naona wengi wanafanya hizi kazi kwa muda tu mfupi wanaondoka, lakini yale ambayo wamejifunza hapa, hiyo fursa hawaendi kuitumia kule kwenda kuendeleza. Kwa hiyo pia hata ambao wamesoma wamemaliza nani masomo yao, bado unaona kabisa wengi hawafati. Lakini kuna kikundi cha vijana hapa nimewafundisha wamemaliza kusoma hapa Itigi Sekondari. Nimekuja nimewaunganisha hapa, nimeanzisha kikundi cha pamoja, nimewashauri waanzishe kikundi cha pamoja cha kufanya shughuli hizi mbalimbali ikiwemo usafi, ufugaji ili wapate capital. Kwa hiyo nimeshangaa huyo kijana huyo ambaye na wenzake amejiorganize, wamemaliza form 4 na wameungana vijana kikundi kile, sasa hivi wanasajili kikundi chao pale halmashauri ikili kiwe registered na wana malengo yao. Sasa wamekuwa wanakuja hapa wananiuliza, mzee tufanye hivi, na wapa maelekezo. Sasa nimeshaanza kuona tayari wameshaanza kupata chochote, wanaweka benki, lakini hako wanakokwenda mwelekeo wao watakwenda hivyo. Kwa hiyo maana tutumie vijana wa hapa, wakiona wenzao wanazidi kuboresha, pengine nao itawavuta waweze kuiga. Kwa hiyo walio wengi bado kwa kweli hawatumii fursa hizi zilizopo kujikwamua. Wengi wanakimbilia, kwa mfano wanajenga SGR hapa kwenda kuajiriwa kama vibarua, wanaojenga bomba la mafuta kwenda kuajiriwa kama vibarua, na baada ya pale wanakuwa, lakini wengine wanakuja hapa wanajifunza, wanaanza kuwa na mawazo ya hivyo. Wamefuga wengine waliona hapa wamefuga kama vijana watatu hivi, mmoja ni mwalimu na mwingine ana mashine hapa ya kukamua mafuta alizeti, ameanzisha ufugaji. Kwa hiyo kuna watu kama familia kama tatu nne wameshaanzisha ufugaji kutokana na kujifunza pamoja.
Okay, ukiona hivyo unajihisi vipi wewe?
Mimi najisikia vizuri kwa sababu lengo la sisi wanayo raia wa kawaida, hata kama nikiwa mtumishi, ni kuona kwamba hivi na wengine wananufaika. Hili spillover ya kile ambacho wewe umekianzisha kinawanufaisha na jamii. Ndio maana hata juzi hapa wamekuja kunichukulia fomu bwana, kagombea ubunge. Sasa hivi niko likizo hapa ya bila malipo kwa miezi 2, nimetia nia, wananchi wamenitolea hela. Kutokana na hiyo wameona kwamba kama ni kumbe ni modo kwamba nilianzisha halmashauri vizuri, nimeonyesha fursa hizi zinavyoweza kutumika, na mpaka wameamua kutoa shilingi 500,000 kunichukulia fomu. Na sasa hivi nasubiri kama moshi mweupe ukitoka kwenye vikiwemo kwenye tatu bora, basi nitakuja kukaa tena hapa niwahudumie vizuri zaidi kama mbunge wao. Kwa hiyo ni nakubalika kujua.
Mradi wako unaenda mpaka mwaka 2027.
Ndio.
Mbeleni maono yako tutarajie kiwanda?
Kwa mradi kama huu ninategemea kwamba ni uboreshe zaidi kutokana na sasa hivi nakwenda vizuri na marejesho yangu yanaenda vizuri kule benki, na ninashukuru sana kwa sababu kwanza ukishakukopesha wanakupa ample time ya miezi 6 bila kuanza kukata. Unajua benki zingine unaanza tu kwa mwezi unaofuata unaanza kukata, sio hawa. Hawa wanakupa miezi 6, matarajio yako yanaenda vizuri namna gani, alafu baada ya miezi 6 hizo production inaanza na wewe unaanza kurejesha.
Kwa hiyo hii ni fursa, sio kama hizi benki sio rahisi nyonya damu, sio za damu. Hizo ni tofauti na benki kama hii. Hii kwa kweli ni fursa kwetu wa Tanzania, inatusaidia sana. Ukishapata hiyo capital ya kuanzishia, wanakupa muda wa miezi 6, miezi 6 ile unajiweka sawa, baadaye ukishaanzisha uzalishaji halafu wanaanza kurejesha na wewe. Cha msingi tu ni kujifunza kurejesha kile ambacho umechukua. Sio tena uanze kusumbua watu kwamba wamekuwezesha, halafu unapata hiyo capital, unaanzisha mradi, halafu usiporejesha sasa utawakwamisha wengine ambao wanategemea pia fursa hiyo na wao kuweza kujikwamua.
Sawa. Kwa jinsi ambavyo mwenendo wako ulivyosema na unavyoona, bila shaka naamini kwamba Wanaitigi watanufaika zaidi mbele.
Kwa kweli watanufaika zaidi kwa sababu na mimi nina ekari kama 100 pale Kitopeni ambazo tayari nimeshachimba kisima kirefu cha maji, nimeshaanza kule nimelima na korosho na miche kama 400 ya korosho, lakini pia nataka kuongeza nianzishe kilimo cha miti ya maembe. Ufugaji kule pia utakuwa utaongeza uzalishaji wa ng'ombe, hata naweza nikawacha hapa, lakini uzalishaji wa chakula cha mifugo na kile cha kuuza taanzisha mradi utakuwa ni mkubwa zaidi. Kwa hiyo itakuwa naweza kuzalisha majani haya na mengine kwa wingi zaidi, yatatosheleza mradi wangu hapa, lakini nitakuwa nafungasha ili niweze kuwauzia wengine na mimi naongeza kipato. Kwa hiyo ninategemea kutokuwa na fursa kama hiyo tena. Hiyo eneo tayari nimeshaliandaa na nimeshakuwa na maono hayo tena zaidi.
Sawa, tunatamani kusikia ujumbe wako. Tunaelekea maonyesho ya 32 ya siku ya nane nane kwa maana sikukuu ya wakulima, lakini pia sanjari na Benki ya Maendeleo ya Kilimo kutimiza miaka 10. Ujumbe wako kwa wananchi ni upi hususan katika maeneo hayo mawili?
Mimi ujumbe wangu kwa wananchi wote wa Tanzania, hasa vijana, watumie fursa hizi kuweza kupata hiyo capital ili wasaidie waweze kufanya kushindana na soko linalokuja sasa hivi la katika maisha yetu, katika nchi zetu hizi. Kwamba uzalishaji wetu lazima uwe ni ule wa tija. Kwa mfano mimi hapa nilikuwa sizalishi kwa tija, lakini baada ya kupata hii capital ya TADB Bank nazalisha kwa tija. Sasa hivi na wastani wa lita 60 70 kwa siku kutoka lita 20. Ni mafanikio makubwa, na hata yale malengo nimeweka mpaka 2027 nimeshayavuka tayari kwa ndani ya mwaka, tangu miaka miwili tu tayari nimeshayavuka. Hasa ninategemea kwamba na wananchi hasa vijana watumie hiyo nafasi ya iliyopo sasa kwa benki zetu hizi sasa TADB benki, kutumia hiyo fursa kujipatia capital ya kuanzishia miradi yao na waweze kujitegemea badala ya kuwa wategemezi. Sio tunapiga tu sisi Tanzania ni wategemezi, na tunaanza na sisi wenyewe kujitegemea. Sio na ilaumu tu serikali kule kwamba serikali bwana ni tegemezi, sijui inakopa. Wewe mwenyewe ukiwa usio tegemezi unajitegemea tayari, automatic na serikali itakuwa inajitegemea. Lakini pia product unayoizalisha ikiwa ni nzuri, inakompete kwenye soko la kimataifa, bado utainua pato la taifa na maisha ya wengine.
Itachangia.
Utatoa ajira kama mimi natoa na ajira, lakini wewe mwenyewe utajiajiri kwa sababu kuna kujiajiri binafsi na kuna kujiajiri kwenye sekta binafsi. Kwa hiyo fursa kama hizo Watanzania hasa vijana waitumie kwa ajili ya benki zetu ziweze kutusaidia kutuinua kiuchumi.
Shukrani sana Mzee Pius, mimi nimefarijika sana kuzungumza naye.
Ndio, na mimi nakushukuru sana kwa kunitembelea hapa. Nawashukuru sana TADB Bank na kwa maonyesho haya ya nane nane na kwa miaka 10 ya kuwahudumia Watanzania. Mungu awabariki sana, waendelee, wadumu ili waweze kwenda kutuhudumia ili kusudi taifa letu liweze kujikwamua kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, pale taifa zima kwa ujumla.
Nakukaribisha pia Nane.
Asante, tafika kuona. Samia anafika na kufika pale, kwa maana nataka kuongeza mashine iwe kubwa hii ya kuchakata haya magunzi. Nafikiri anahitaji mashine kubwa zaidi ya hii nilionayo na vyakula vingine, lakini pia nahitaji huduma zingine kama vile unajua ukianzisha mradi unatakiwa tena unaibua vitu vingine. Natakiwa tena na trekta la kulima zaidi dengu na alizeti, kwa sababu isiwe napata haya malighafi ya chakula nisiyapate kwa mtu, nizalishe mwenyewe, kwa sababu mbuga ya kulima tunazo, kwa nini tusizitumie? Kwa maana hiyo nitafika pale kujifunza, na TADB wanakwenda, kwa hiyo wana majalada mbalimbali wanatufundisha na maelekezo na semina mbalimbali wanatupa. Kwa hiyo mimi ni kuomba tuwaendelee hivyo hivyo kuhamasisha watu, na kwenye maonyesho ya Sabasaba kama hiyo na maonyesho mengine hata Singida hapa walikuwepo. Hayo maonyesho hayo yanasaidia Wanatanzania kutuamsha. Na sisi tunapokuja huko kwenye field tukifanya tukiimplement kwa vitendo, jamii inajifunza zaidi.
Ndio.
Sawa, shukrani sana. Nilikuwa na mzee Pius Shija Luende ambaye huyu ni mtumishi wa serikali, lakini hapa tumemtembelea kama mfugaji akiwa na mradi mkubwa kabisa wa ufugaji wa ng'ombe ambapo kwa makadirio tu huzalisha takriban lita 60 kwa siku. Unaweza ukaona ni mradi mkubwa kwa kiasi gani, na huenda ikawa ni fursa nzuri sana pia kwako wewe ambaye unatutazama hii leo kupitia podcast Shambani ya Mchongo TV. Tunaelekea katika maadhimisho ya miaka 10 ya Benki ya Maendeleo ya Kilimo Tanzania TADB, lakini pia maonyesho ya 32 ya sikukuu ya wakulima kwa maana ya Nane Nane. Mchongo TV itakujia mubashara kabisa kutoka mikoa mitano kutokea hapa makao makuu ya nchi Dodoma, mkoani Morogoro, Arusha, Mbeya pamoja na visiwa vya Marashi, Karafuu, Zanzibar. Lakini pia unaweza kutupata moja kwa moja kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Mchongo TV. Mimi naitwa Nyamguma Mahmud, sina la ziada, endelea kusalia nasi Mchongo TV, kilimo ni mchongo.